Wenye kutumia contact lenses ni vizuri kuambia hivi, mimi sitaki vita ya kupigwa na ya kuzuia mtu kuvaa contact lenses, but ni vizuri sana kuona kama ni kitu ambayo italeta madhara baadaye.
Mhm. Ehe. Mm.
Bila shaka ni vizuri kujikinga.
Mhm.
Pengine bibi harusi anaweza vaa, lakini avae hizo daily disposable. Na wewe umeona watu ameenda kwa holi, ndio mara yake ya kwanza kuvaa, macho inatoa machozi, inatoa inaitwaje hii makeup yake, kwa sababu hata hawezi angalia watu, kwa sababu ameivaa for the first time.
Mhm. Mm. Machozi. Mm. Ah.
Tunasemaga kama pengine uko na function yako na ni lazima uvae, uni underline, na ni lazima uvae.
Mm. Mhm. Mhm.
Practice kama wiki 2 kabla, ndio jicho lako lizoee, kwa sababu jicho lako liko very sensitive.
Mapema. Mm. Mm.
Ukishavaa masaa 8 toa, sasa wacha macho yako ipumzike.
Mm. Mhm.
Lakini niseme hivi pia ambalo ni jambo la dharura.
Mhm.
Kama unavaa contact lenses, upate hizi dalili, unastahili kukimbia kwa daktari wako wa macho ama pale kwa Perfect Eye Clinic opposite Central Police Station mbio.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Number 1, upate jicho lako linatoa machozi kuliko vile unavaa.
Okay.
Unapata jicho lako linatoa machozi zaidi.
Kawaida. Mm.
Ya pili, jicho lako ni nyekundu.
Mhm.
Jicho lako limeanza kuwa nyekundu.
Mm. Jekundu.
Ya tatu, jicho lako linaogopa mwangaza. Ukienda mahali kuna light mingi, jicho lako unaona liko sensitive to bright light.
Mm. No. Mm. Mhm.
Ya nne, jicho lako limetoa uchafu. Ukilala ulikuwa jicho lako unapata limeshikana, linatoa uchafu usio wa kawaida.
Mm. Mhm.
La tano, jicho lako liko cloudy. Unaona ni kama unaona kuna moshi moshi. Dalili moja ya hizo, kimbia kwenye daktari wako wa macho, kwa sababu upofu unaweza kuwa unakukaribia sana.
Mm.
Iwe ni jicho moja ama ni macho yote mawili, na unavaa contact lenses ama ulivaa jana ama juzi na umeshtukia una dalili kama hizi, kimbia kwenye daktari wako wa macho.
Yote mawili. Mhm.
Na nikwambie hivi, Mariam, hakuna hatari kubwa tunaona sisi kama madaktari wa macho kama watu kujinunulia dawa over the counter.
Mhm. Naam.
Dawa za macho 100% yake inakuwaga prescription drugs only.
Mm.
Kumaanisha hii ni dawa unastahili kuenda daktari akupime, akuandikie hiyo dawa.
Mm. Akuangalie alafu akuandikie. Mm.
Na dawa zote za macho ukivunja tu ile sili yake tata, inaishi siku 30.
Mm. Mm. 30 days.
Alafu expiry date ndio sababu unaonaga kakiwa kadogo.
Mm.
Ukiweka kwa shelf, sasa hiyo ni sumu unapatia jirani yako, na ni hatari kwa sababu you can be sued in a court of law kwa sababu ulimpatia sumu akaweka ndani ya macho.
Mm. Mm.
Kama ina expire after 30 days, umpatie baada ya mwaka mmoja, umempatia sumu.
Macho.
Na nikwambie hivi, pengine unasema jicho langu lilikuwa nyekundu na lako ni nyekundu leo sijui nini.
Mhm. Mm. Mm. Eh.
Nikwambie shida za macho kuwa nyekundu ni mingi sana na zinatofautiana.
Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba kila dawa iko na kazi yake. Kwa hivyo usidhubutu kupatia jirani yako.
Kweli.
Na nikimalizia, niruhusu niseme hivi kwa sababu tuko kwa TV.
Mhm. Mhm.
Watu wetu hatari mingi nayo inakuja kwenye kliniki yangu sasa, Perfect Eye Clinic, ni watu kusikiza madaktari quote and quote wa nyumbani.
Mhm.
Kama wewe sasa Mariam, unakuwa wewe ni daktari wa macho kule kwenu Mtwapa, ya kwamba jirani ukisikia tena jiko namwambia maji ya bahari,
Eh. Eh. Uh-huh. Eh.
majani majani chemsha vizuri alafu mweke.
Chukua majani uchemshe. Mm, osha. Eh.
Mwingine sasa nimeona na si mara moja, sasa wanaweka ile maziwa ya mama, ya matiti ya mama, na sasa wamezidi, sasa wanaombana.
Uh-huh. Uh-huh. Ya mama. Eh. Mm. Ah.
Unajua kitambo ilikuwa unaweka mtoto wako, sasa unaenda kuomba kwa jirani, unaenda nyumba tano,
Eh. Kuna mama fulani pale yuwanyonyesha, nenda eh.
ajifungua niombee kidogo. Sasa surely these are things that are stone age, zilikuwa za miaka ya kitambo.
Eh. Mm.
Na nikwambie na nikaambia watu wetu hata kwenye TV hii niseme, maziwa ya mama ukipata imemwagikia nguo, unapata inaacha stain kubwa kwa sababu iko na mafuta, iko na vitu vingi.
Mm. Mhm. Mm. Sana. Mm. Mhm.
Hivyo sasa ukiweka kwenye macho ni kumaanisha umeweka mafuta, umeweka vitu vingi ndani ya macho.
Mm.
Sasa hatutaki hiyo. Ilikuwa mambo ya kienyeji na ilikuwa inasaidia wakati wake.
Mm.
Saa hii mtoto anatoa uchafu, mtoto unaona na nini, mpeleke hospitali apewe dawa ambayo inafaa.
Mm. Okay.
Maziwa ya mama mtoto akunywe, siwekwe kwenye macho.
Asiwekwe kwa macho.
Siwekwe kwa macho, mtoto anyonye.
Okay.
Naam.